Ni hadithi inayochukua karne za maisha ya maumivu. Ni miaka na dahari, hili limetugusa. Haijalishi ni ipi hali na tusemi kibubusa, tuko nanyi kwa yote hali, na haya yataisha. Mnalopitia Gaza hakuna linalompendeza. Watanzania wenzangu, mnaweza ona kama igizo kwa movie mnazoangalia, mnaweza ona hayana uzito Gaza wanayopitia, au mkadhani ni mchezo labda ya tamthilia, ila kwa hili si la kucheka, ndugu zetu wanaumia. Kwa hakika wanayopitia yanatuumiza. Kwa hakika si historia wala si miujiza, ni hali halisi ya mateso, balaa, lakini kupoteza maisha kusiko mithili. Ndugu zangu, ninaongea haya nikiwa na moyo uliovunjika vipande. Kila siku tunaposikia habari kutoka Gaza, ni kana kwamba dunia imepoteza sehemu ya ubinadamu wake. Watoto wanalala njaa, wakilia gizani bila mwanga, wengine hawana makazi tena, nyumba zao zimesalia kuwa magofu. Naomba sana ndugu zangu, tusaidiane, tusimame na Gaza kwa machozi yao, kwa maumivu yao, lakini tutambue kwamba maisha yao kwa pamoja yanatutegemea, na kwa pamoja tunaweza kuwa nuru katika giza kubwa walilonalo. Kwa pamoja mimi na wewe tunaweza kusema hawa ndugu zetu hawako peke yao.